Oh yeah, karibu tena katika channel hii ya EipInternation. Kama ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, angalia chini ya video hii utaona kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, basi utagusa maneno hayo mekundu. Baada ya kugusa maneno hayo kutatokea alama ya kengele, nayo utaigusa ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya video ambayo tutakuwa tunaweka katika channel hii. Katika nafasi ya leo, katika kipindi cha leo, tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo utaweza kutoa huduma ya kusikilizwa na mtu mwingine pale ambapo utakuwa umebonyeza kodi bahati mbaya ukakuta kwamba simu zinapigwa katika simu yako lakini haziingii kwako, zinaenda kwa mtu mwingine, au kwa makusudi basi mtu mwingine amekufanyia hivi kwa kuweka na wewe kupenda. Basi tutakwenda kuangalia njia tatu namna ya kutoa hiyo huduma ya kusikilizwa. Anayekusikiliza anaweza akawa ni mtu wa kawaida, anaweza akawa ni mpenzi wako, rafiki au mtu yoyote yule anaweza kukusikiliza kwa kutumia huduma hii. Na leo tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo utakwenda kutoa huduma hii isiweze kujirudia tena. Na huduma hii unaweza ukaweka mwenyewe kwa bahati mbaya bila kujua, anaweza akaweka mtoto wako au mtu kwa kugusa simu yako bahati mbaya na kubonyeza kodi maalum automatiki, au akajikuta tu ameshaweka hii huduma. Basi leo tutakwenda kuangalia njia kuu tatu za kuweza kutoa hiyo huduma. Ukitaka kujua basi kama mtu anakusikiliza au hiyo huduma imewekwa kwamba kuna mtu anasikiliza simu zako, utafanyaje? Kitu cha kwanza utachukua simu yako, kama ni smartphone au ni simu ya batani, simu aina yoyote, utaenda sehemu ya kupigia simu, utatouch. Ukishatouch sehemu ya kupigia simu, hapa tunakwenda kuangalia kujua je kama simu yako hiyo inasikilizwa. Utabonyeza nyota, utabonyeza reli, kisha utabonyeza 6, utabonyeza 2, utabonyeza reli, alafu utapiga. Kwa mara ya kwanza itapiga, itakuonyesha. Kama utakuwa unatumia laini mbili, basi utapiga kwa kutumia laini ya kwanza na kisha utapiga kwa kutumia laini ya pili. Kwa mimi hapa nilivyopiga imeonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kinasikilizwa katika simu yangu. Na kama ukikuta basi unasikilizwa, twende tukaone njia kuu tatu za kutoa. Njia ya kwanza, utakuja kama kawaida sehemu ya kupigia simu, utatachi, utabonyeza reli, utabonyeza reli, utabonyeza sifuri, utabonyeza sifuri, au utatachi mbili, utatachi reli, alafu utapiga. Itaanza kusoma data, itakuletea ujumbe kwamba call forwarding erasure was successful. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, utabonyeza reli, utabonyeza mbili, utabonyeza moja, utabonyeza reli, alafu utapiga. Katika kupiga, kama una laini mbili, basi itakuletea option ya kuchagua, na utachagua laini kama ni ya kwanza au ya pili, inategemea huduma imewekwa wapi, au kwa uhakika zaidi utafanya kwa laini ya kwanza na kisha utakuja utafanya tena kwa laini ya pili. Katika simu yangu hii nimeseti kwamba laini moja ndio inafanya kazi katika kupokea meseji, kupiga na internet connection. Kwa hiyo katika njia ya pili utabonyeza hivyo, alafu utapiga. Italodi, inafuta, itakuletea kwamba call forwarding service has been disabled. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, utabonyeza reli, utabonyeza 6, utabonyeza 2, utabonyeza reli, alafu utapiga. Itakuletea tena kwa mara nyingine kwamba call forwarding service has been disabled. Hapo utakuwa umetoa huduma zote za kusikilizwa kwa hizo njia tatu. Karibu tena kwa video nyingine, usisahau kusubscribe. Asante.